Ni kumpata mwenza aliyekuwa mwema. Ndugu yangu Muislamu, thaniyan, jambo la pili, al-ikhlasu fi tarbiya, ni kuwa na ikhlas, kuitakasa nia yako katika malezi yako. Baba, unahangaika usiku na mchana kuitafutia familia yako chakula ama malazi ama mavazi, unahangaika huku na kule, basi fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukafanya ili watu wakusifie, watu wakunyoshee kidole, fulani anahangaika sana kwa ajili ya familia yake, bali fanya kwa ajili ya kuzitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Itakase nia yako, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yote huzingatiwa kwa nia. Kwa hiyo nia yako itasababisha wewe kulipwa kwa huko kuhangaika kwako. Fanya kitendo cha kulea familia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala usifanye kwa ajili ya kutaka sifa za watu ama kutaka watu wakuashirie. Hilo ni jambo la pili la kuzingatia katika malezi. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tatu, ta'widu al-aulad ala al-ibadat, ni kuwazoesha watoto kufanya ibada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika hilo akasema, muru auladakum bisalah, waamrisheni watoto wenu kuswali, waamrisheni watoto wenu kwenda kutekeleza ibada ya sala, wa hum abnaa sab'i sinin, wakiwa ni watoto wenye miaka 7. Wewe kama baba, wewe kama mama, una wajibu wa kuamrisha familia yako kutekeleza ibada ya sala wakiwa na miaka 7. Hapa tunaelekeza kwamba wewe unatakiwa umwamrishe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wadribuhum alaiha, na wapigeni watakapoacha kutekeleza ibada ya sala, wa hum abna ashi, wakiwa ni watoto wenye miaka 10. Na kipigo hiki sio kipigo cha kumdhuru, bali ni cha kumwadabisha. Mtoto wako atakapofikisha miaka 10 na haendi kutekeleza ibada ya sala ama hatekelezi ibada hii ya sala, basi wewe kama mzazi una wajibu wa kumpa kichapo cha kumwadabisha ili aweze kutambua kwamba ibada ya sala ina umuhimu mkubwa mno. Qala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, anasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa man kana indahu saghirun, yeyote ambaye atakuwa ana mtoto mdogo au mamlukun, ama mtumwa, au yatimun, ama yatima, ama pia kijakazi ambaye anakusaidia kazi za nyumbani, falam ya'murhu bisalah, akaacha kumwamrisha salah, fa innahu yuaqabu alkabiru, hakika ataadhibiwa aliyekuwa mkubwa, idha lam ya'mur as-saghira, kama ataacha kumwamrisha aliyekuwa mdogo. Kwa hivyo ni juu ya kila mleaji hakikisha kwamba familia yako unaiamrisha kama vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Ndugu yangu Muislamu, jambo la nne ambalo inatakiwa uchunge katika malezi yako ni alqudwatul hasana, ni kuwa kiigizo kilichokuwa chema. Wewe kama mzazi inatakiwa uwe kiigizo kilichokuwa chema. Fayajibu ala alabai wal ummahat, ni lazima kwa akina baba na akina mama, walmurabbin, na waleaji wote, alla tukhalifa aqwalahum wa af'alahum, wasiende kinyume na kauli zao na vitendo vyao. Kuna watu ambao wao anamwahidi mtoto kitu fulani, anakwenda kinyume na vile ambavyo alivyozungumza, ama anafanya kitu fulani lakini anakwenda kinyume na vile alivyofanya. Lazima wewe kama mzazi uwe kiigizo kilichokuwa chema. Unamwamrisha mtoto wako afanye ibada, basi na wewe fanya. Unamwamrisha mtoto wako asivute sigara, basi na wewe usivute. Unamwamrisha mtoto wako asifanye kitu fulani, basi na wewe usifanye, kwa sababu mtoto anajifunza kupitia wewe. Wewe kama utakuwa na tabia chafu, basi na mtoto wako ataiga kwako, na yeye atakuwa na tabia chafu kama wewe ulizokuwa nazo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini mwasema msiyoyafanya? Hilo ni jambo kubwa mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kinyume na yale ambayo mnayoyasema, kile Idha fa'alta adhimun, utakapofanya hilo ni jambo kubwa mno, ndugu yangu Muislamu. Tabia yoyote ile unapoikataza, basi usije ukafanya tabia hiyo tena, wewe utakuwa umefanya jambo la aibu kubwa mno. Kwa hivyo ni juu ya kila mzazi na mleaji hakikisha kwamba anakwenda sambamba na kauli zake, anakuwa makini katika vitendo vyake, afanye kama vile ambavyo anavyoiamrisha familia yake. Khamisan, jambo la tano, ndugu zangu Waislamu, ibaaduhum an julasai su, ni kuwaweka mbali, kuwaepusha watoto wako na marafiki waliokuwa wabaya, marafiki waovu, hususan katika zama tulizokuwa nazo, zama za ushoga, zama za kubeti, zama za machafu ya aina mbalimbali. Wewe kama mzazi inatakiwa uwe makini, mtoto wako anaandamana na mtoto wa namna gani? Binti yako rafiki yake ni nani? Hata shuleni watu wake ni watu wa namna gani? Lakini kama utazembea, wewe utatengeneza ndani, lakini atakapotoka nje anakwenda kukutana na wakwapuaji, wanakwapua na kumpa tabia zilizokuwa chafu. Unakuja kushangaa mtoto wako tayari amekuwa shoga, ama mtoto wako amekuwa ni fundi wa kubeti, mtoto wako amekuwa ni fundi wa kuvaa milegezo na tabia chafu za aina mbalimbali, mpaka unashangaa kumbe marafiki ndio ambao waliochangia mtoto wako kuwa na tabia kama hizo. Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi ambayo ameipokea Abu Daud fi sunanihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, arrajulu ala dini khalili, mtu anakuwa katika tabia ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum, na atazame mmoja wenu, man yukhalil, ni nani atakayemfanya rafiki. Wewe kama mzazi mtazamie mtoto wako rafiki yake ni rafiki wa namna gani, kwani hakika utakapozembea katika kumchagulia mtoto wako rafiki, basi hakika ya kwamba utakuwa umemharibu na utakuwa umemsababishia matatizo makubwa kabisa katika maisha yake ya dunia na maisha ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, pia katika mara ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tunaangalia mambo ambayo inatakiwa tuzingatie katika malezi, hususan katika zama tulizokuwa nazo, zama ambazo nyote ni mashahidi, mnaona dunia ambavyo imeandama na machafu, wanadamu tunafanya machafu ya wazi wazi. Basi ni juu ya kila Muislamu ahakikishe ya kwamba anachunga, anailinda, anakuwa makini mno na familia yake. Sadisan, jambo la sita ambalo unatakiwa wewe kama mleaji ulichunge na ulizingatie katika uleaji wako ni ilhaquhu bihalaqati tahfidhi alquran. Hakikisha mtoto wako unampeleka kuisoma Quran na kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani na akaifundisha. Basi wewe kama mzazi utakapompatia mtoto wako Qur'an akahifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika utakuwa umempatia jambo bora mno kuliko vyote vilivyomo katika dunia hii. Mtoto wako hata umpatie mali kiasi gani, umpatie vitu vizuri kiasi gani, lakini kama utamkosesha kukitambua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika umemfanyia khiana na utakuwa umemkosesha jambo lililokuwa bora kabisa ambalo alistahiki kulipata. Lakini pia hakikisha mtoto wako anaijua dini yake, hakikisha mtoto wako anajifunza dini yake, anamtambua Allah ni nani, anatambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, anawatambua masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini kiujumla. Usije ukazembea kutekeleza jambo kama hili, kwani yawezekana ukamfanyia khiana huyu mtoto wako. Kuna watu ambao Katika upande mmoja anamfundisha mtoto wake tu elimu ya dini, anaacha kumfundisha elimu ya mazingira, na hii siyo sahihi. Hakikisha mtoto wako unamfundisha elimu ya dini, lakini pia elimu ya mazingira, elimu ya sekula, hakikisha mtoto wako unampatia, kwani mtoto ambaye ana elimu zote mbili hakika ni kwamba anakuwa ni mwerevu mno na anakuwa na tabia zilizokuwa nzuri kabisa. Lakini utakapomili katika upande mmoja tu, ndio hiyo unakuta mtu hajui hata kusoma hata kile Kiswahili. Hakikisha kwamba ewe mzazi unampatia mwanao elimu zote, kwani hakuna uharamu wa hilo. Ndugu yangu Muislamu, jambo la nane, an yakuna al-abu rafiqan fi taamulihi ma'ahum. Wewe kama baba uwe rafiki katika kuamiliana na watoto wako. Mzazi usiwe kama simba, mzazi usiwe mkali kupitiliza. Hakika lazima wewe uwe rafiki wa watoto wako, lazima uwakumbatie watoto wako, lazima utenge hata muda wa kutoka na watoto wako kwenda nje, kwenda kujiliwaza na hao watoto wako. Usiwe kama simba, wewe ukiingia watoto wanaanza kukimbia kwenda kulala kwa sababu wewe ni mkali kupitiliza. Hakika lazima uwe rafiki wa watoto wako. Ewe mzazi ama ndugu yangu Muislamu, jambo la mwisho katika mambo ambayo inatakiwa tuzingatie katika uleaji, japokuwa mambo ni mengi, jambo la mwisho ndugu zangu Waislamu, al-adlu bainahum, ni kufanya uadilifu kwa hawa watoto. Hakika wewe kama mzazi hakikisha ya kwamba unakuwa mwadilifu, usije ukamili kwa mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, wape wote usawa. Huyu kama unamsomesha basi na huyu mwingine pia msomeshe. Usije ukaona kwamba anayefaa kusoma ni mtoto wa kike tu ama mtoto wa kiume tu, na sivyo hivyo. Ama anayefaa kuvaa vizuri ni mtoto wa kike tu ama mtoto wa kiume tu. Lazima ufanye uadilifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, i'dilu baina auladikum, fanyeni uadilifu kwa watoto wenu, msije mkawa wabaguzi kwa watoto wenu, kwani inawezekana ukafanya ubaguzi, baadaye hao watoto watakapokuwa wakubwa wakashindwa kukujali, kumbe wewe tayari uliharibu walipokuwa watoto. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie familia zetu ziwe ni familia bora. Allah subhanahu wa ta'ala aziepushe na matatizo mbalimbali ambayo yameikumba dunia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين